Are you passionate about uncovering the truth and bringing stories to life? We are looking for a skilled journalist who can write, edit, and report news with precision and flair. Join our team to make an impact with your storytelling. Requirements: proven experience in journalism, strong writing and editing skills, ability to report news with accuracy and integrity. Apply today. For inquiries, contact us at 0742 690 581 or 0100 929 586. You are welcome.
Hujambo na karibu. Wakazi wa kijiji cha Makerero, kaunti ya Migori, wameeleza hofu na mshangao kufuatia kuongezeka kwa idadi ya bundi katika eneo lao. Kwa jamii nyingi, bundi wanaonekana kama ishara ya mambo yasiyotamanika, na kwa wakazi wa Makerero, kuongezeka kwa ndege hawa wenye macho makubwa na sauti ya kushtua kumefufua mitazamo ya jadi kuhusu mabundi kuwa ishara ya mikosi. "Bundi haanguki mti bure," alisema mmoja wa wazee wa kijiji, akionyesha wasiwasi kwamba labda kuna mabadiliko makubwa yanayoweza kutokea katika mazingira au jamii. Wakazi wanasema bundi wameanza kujikusanya kwa wingi katika maeneo ya nyumba za watu, hasa wakati wa jioni na usiku, jambo linalowapa hofu na kuwafanya wahisi kutopumzika kwa amani. Katika jamii ya Kiswahili, bundi mara mingi wanahusishwa na masuala ya bahati mbaya. Methali kama "bundi ni mjumbe wa mauti" zinaonyesha mtazamo wa kale ambao wengi bado wanaamini. Hali hii imefanya wakazi wengine waamini kuwa huenda kuna kitu kibaya kinachoweza kutokea kijijini mwao. Wanaamini kwamba ongezeko hili linaweza kuwa ishara ya magonjwa, balaa au hata kifo kwa baadhi ya wanajamii. Wataalamu wa mazingira wameeleza kuwa kuongezeka kwa bundi kunaweza kusababishwa na mabadiliko katika mfumo wa mazingira. Kuongezeka kwa panya, ambao ni chakula kikuu cha bundi, kunaweza kuvutia ndege hawa wengi katika eneo moja. Aidha, ukosefu wa wanyama walao bundi kama vile mbweha au chui pia kunaweza kusababisha idadi ya kuongezeka bila udhibiti. Afisa mmoja wa wanyamapori alieleza kwamba juhudi za kuelimisha jamii zinaweza kusaidia kupunguza hofu zinazotokana na imani za jadi kuhusu bundi. Alisema kuwa maji ya moto hayazai ukoko, akimaanisha kwamba jamii ikielimishwa itaweza kuachana na hofu zisizo na msingi wa kisayansi na kuchukulia ndege hawa kama sehemu ya mazingira yao. Wazee wa kijiji wameitisha mkutano na kutoa ombi kwa serikali ya kaunti kupitia idara ya wanyamapori ili kuwasaidia kusafisha sehemu ambazo bundi wamekuwa wakipendelea kukaa. Walisema kwamba kuondolewa kwa viota vya ndege hawa kutasaidia kurudisha amani ya kijiji. Wengine pia wamependekeza kuwepo kwa maombi ya kitamaduni ili kuwafukuza mabundi kama njia ya kupunguza hofu na kurejesha usalama wa nafsi kwa jamii. Huku wakazi wakiendelea kukumbana na changamoto hii, methali moja inapendeza kuikumbuka: usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Inakumbusha jamii kwamba mbinu zote za asili na kisasa ni muhimu katika kushughulikia changamoto za mazingira kama hii ya mabundi. Kwa sasa, wakazi wa Makerero wana matumaini kwamba suluhu itapatikana haraka ili kuondoa kero ya bundi na kurejesha utulivu wa kijiji chao. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan.
Tunapenda kukuletea taarifa, burudani na maudhui ya kipekee kila wakati. Ikiwa unapenda yaliyomo yetu, tafadhali like, share na subscribe kwa chaneli yetu ili usikose video zetu mpya. Kama unataka kujua zaidi na kuwa sehemu ya familia yetu, bonyeza alama ya kengele ili upate arifa kila video mpya inapoachiliwa.